Lewa. Daniel Kariuki, KTN News.
Viongozi wa kaskazini ya bonde la Ufa wamemkashifu vikali Naibu Rais Rigathi Gachagua kuhusu kauli ya mtu mmoja kura moja shilingi moja, wakiitaja kuwa kichocheo cha kugawanya taifa. Wakizungumza katika eneo la Arror, Elgeyo Marakwet, wakiongozwa na gavana Elgeyo Marakwet Wesley Rotich, wamesema kuwa pendekezo hilo halifai na linalenga kugawanya nchi. Viongozi hao wamesema wanamheshimu naibu rais na pendekezo hilo linapaswa kuondolewa mara moja na kuyapa kipaumbele masuala yanayolisibu taifa.
Bendi ya taarabu wakati ikiimba huwa lazima ilipwe.
Tunashukuru mheshimiwa, nafikiri wamekuwa wakienda national.
Junior Secondary School. Sisi hapa.
Mgao wa kwanza, kiegezo cha kwanza kiwe 1 square kilometer 1 shilling. Mambo ya voti itakuja baadaye, voti ni hiari, lakini mgao wa Kenya kwanza uwe 1 square kilometer 1 shilling. Tunataka wakati pia sisi tuweze kupata maji, tupate barabara, tupate stima, tupate majengo ya kudumu, na hakika wakati huo tutakuwa wengi hata kuliko wao vile wanavyofikiria sasa. Lakini kwa hivi sasa hatuwezi anza kuzungumzia kwamba hati tugawanyiwe pesa kwa sababu ya idadi ya watu.
Hii ya one shilling one vote na nini na nini hiyo, we don't believe in those nonsense. Hiyo hapana, kwa sababu tulipopata uhuru kuna watu waliwachwa nyuma kama Kwale, kama Northeastern, kama Eastern yote, hata pande yetu katika Rift Valley, bonde la Ufa, hata kama tulikuwa na Moi mwaka 24 bado tuko na tabu, kwa sababu mgao wa serikali haikuweza kufika. So mi nataka niseme tunahitaji usawa wa maendeleo katika nchi mzima.
But mambo ya one man, one vote, one shilling, that one even the people of Gusii, we will not accept, because it will continue sidelining the people and the children of Matuga. So that whoever who is propagating it needs to know from us, we are against it, and it's being propagated by people of one region, and we will not accept.
Na mtazamaji, na mwakilishi wa kike kaunti ya Marsabit Bi Naomi Waqo ameitaka serikali kutopunguza mgao wa fedha.